Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike.
Ni Jumuiya ya Afrika Mashariki Wednesday night, kama hivi unavyokwenda taratibu, alafu unafika. Yes, it's Wednesday Night Live Show ndani ya studio za Azam TV ukiwa nami Patrick Nyembera, lakini biggest surprise leo hii hapa mkononi nina kibaiskeli chepesi chepesi hiki, unaweza ukaona nakishika kwa mkono wa kulia, nakishika kwa mkono wa kushoto, lakini hii thamani yake halisi kwa mimi ninavyojua, mara ya mwisho nikiwa ng'ambo ni kama dola 6,000. Sijui wataalamu watanieleza zaidi. Hii maana yake ni kwamba tumetoka katika usiku wa vitasa, sasa tumeingia katika kitu kingine. Nini ambacho tumeingia? Unaona karatasi yangu hii itakueleza mambo mengi, lakini ukiangalia baiskeli ujue hatupo katika Tour de France wala tour nyingine ya dunia. Tuko katika tour ya Afrika Mashariki, na ndio maana watu wa Afrika Mashariki leo hii wako ndani ya studio hii, na surprise kubwa kabisa, Miss Tanzania Diana Edward ni mmoja kati ya watu ambao wanajua kuendesha baiskeli kwa umbali mrefu mno. Niko naye ndani ya studio. Lakini sambamba na hayo nipo na Kisembo Ronex Tondo. Huyu ndio Group CEO au kwa Kiswahili rahisi ni kwamba ndio afisa mtendaji mkuu wa AMF. Karibuni sana ndani ya studio hizi.
Asante.
Asante sana.
Diana, mambo?
Poa.
Mzima?
Mi mzima kabisa.
Kwema kabisa. Za siku?
Kwema. Nzuri sana yani.
Umenimisi eh? Toka mara mwisho tuendeshe baiskeli hivi ilikuwa ni kutoka wapi? Oysterbay tuliendesha mpaka wapi ile?
Sikumbuki ila nakumbuka tulienda kweli spidi na alafu kidogo nikupite. Tuliachana kidogo.
Sigoti, unajua sijapona bado. Kunipita unaweza ukanipita.
Okay.
Yeah, tena mambo vipi tena?
Safi.
Unajua watu wengi wanavyozungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki na marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanavyozungumzia kuhusu lugha ya Kiswahili, watu waelewe. Wanasema Kiswahili kilianzia Tanzania, kikaharibika Kenya, kikaenda kufia Uganda. Eh?
Sawa.
Lakini bado jumuiya ni kubwa, kuna Rwanda, kuna Burundi. Eh? Kweli Kiswahili kinaweza kuwa kimefia Uganda?
Upande wangu mimi naweza niseme hapana, kwa sababu napokiongea mimi labda naweza nikasema kimezaliwa Uganda.
Eh.
Ila nafurahi sana kuwepo studio hapa.
Yeah. Ndio.
Tunashukuru Azam TV kwa kutupokea na kutupa nafasi hii, na tunashukuru sana.
Karibu sana. Mtazamaji ulikuwa na sisi wiki iliyopita. Sijavua helmet kwa sababu sheria za baiskeli ni kwamba lazima uwe na helmet. Baadaye nitaitoa nikiwa ni baiskeli imeondoka mbali na mimi. Lakini kwa sasa hivi sheria, ukiwa na baiskeli barabarani lazima uvae ile helmet. Na utaelezwa mengi sana kuhusiana na umuhimu wa hii kitu katika baiskeli. Kikubwa ni kwamba wiki iliyopita tuliweza, au mwezi uliopita tulikuwa na kampeni ya usiku wa vitasa na tukaimaliza rasmi tukiwa tunaleta mabondia humu ndani ya studio zetu. Lakini leo hii basi tuna kitu kinachoitwa Tour Tanzania. Unaweza ukaiangalia Tour Tanzania ambayo inakuambia join me tarehe 15 hadi 21 Aprili 2018 Zanzibar na Tanzania. Wanasema pedal for peace. Sasa pedo wenzangu Wasukuma wale wanasemaga pedeli pamoja na Makonde. Lakini hii kitu inaandamana na vitu vingi sana. Ndio maana tuko na Miss Tanzania pamoja na waratibu wa shughuli nzima hii ambayo tutaipata historia yake. Kwako Diana kwanza, kwa hii shughuli kufanyika hapa Tanzania ina maana gani?
Okay. Kwanza kabisa shughuli ya tuseme Tour Tanzania kufanyika hapa nchini kwetu. Kwanza kwa mimi nilivyosikia hivyo nilifurahi sana kwa sababu nakumbuka tour ya kwanza nilienda Burundi, nikaenda Uganda, nikasema na ningependa sana kuiona hii tour inafika Tanzania. Napenda sana kuwapongeza rais wa AMF ya Afrika Mashariki, napenda kumpongeza rais wa Tour Tanzania ambaye waliona kwamba ni kitu kizuri sana kukileta Tanzania. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu hii tour watu wanatakiwa kuifahamu. Mimi kama PRO, Public Relation Officer, jukumu langu hasa ni kufanya watu waijue hii Tour Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote, mimi kwa kuwa niko hapa ni kuja kueleza kwamba tour imekuja Tanzania, wajiandae, wajitokeze, Wajitokeze, serikali tunahitaji sana support, serikali tunahitaji sana. Tunahitaji I mean, wizara mbalimbali, wizara ya utalii, wizara ya mambo ya nchi za nje, wizara ya michezo, sanaa na burudani. Tunahitaji sana isupport mchezo wetu. Kwa hiyo tour kwa Tanzania ni jambo kubwa kubwa sana na lina faida nyingi ambazo nitazielezea pia.
Well, ndo uzuri wa kuwa na Miss Tanzania. Amekwenda katika maeneo mbalimbali ya dunia na ameona nini kilichofanyika, lakini kwa upande huu wa Afrika Mashariki yeye amehudhuria maeneo tofauti na ameona marais wa nchi tofauti jinsi walivyoshiriki kwa 100%. Lakini ilianzia wapi? AMF yenyewe ni nini? Na tunaye CEO founder. Labda ungeweza kutupeleka kwanza, maana tunaenda katika hiki na ni kitu kigeni kwa Tanzania. Nchi nyingine za Afrika Mashariki nadhani kati ya Burundi na Rwanda tayari wanafahamu ni nini ambacho kipo ndani ya hii.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Shirika la Afrika Mashariki Fest ni platform, ni jukwaa la vijana ambalo baada ya kukaa pamoja tukasema mchango wetu kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki ni upi? Ukiangalia swala zima la jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ni kama ni kazi ya marais wa nchi, lakini tukasema sisi vijana mchango wetu ni nini katika ile swala zima la jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwaka 2014 tulianzisha platform hii tukiwa uwanja wa Taifa Nambole, ambayo ni Mandela National Stadium. Kitu ambacho ni kinafurahisha zaidi ni kwamba siku ambayo marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki walikutana Munyonyo kuanzisha kutia signature kwenye ile tunaita SGR, yani reli ya pamoja inaanzia Mombasa kuelekea Uganda kule. Hiyo siku ndio na Jumuiya ya Afrika Mashariki sisi tulikaa kwenye uwanja wa Taifa tukazindua project hii. Tunavyozungumza leo tumeweza kufanya mengi, lakini naomba tu niseme kwamba tunaamini flag hii, bendera hiyo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio kinachotuunganisha.
Okay.
So tukienda kwenye nchi mbalimbali tayari tuna chapter nchini Kenya, tuna chapter nchini Burundi, tuna chapter nchini Uganda, na hapa Tanzania tumeizindua tarehe 17 mwezi Januari mwaka huu, ambayo ni ujio wa mchezo huu, na tayari tuna chapter nzima tukiwa na rais wa chapter na kamati nzima. Lengo kubwa la project ya Afrika Mashariki Fest ni kueneza ujumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia michezo na sanaa. Na michezo hii sana sana ni miwili, ambayo ni mbio marathon pamoja na mbio za baiskeli. Kwa nini hiyo michezo miwili labda? Kwa sababu michezo ni mingi unavyojua ndugu Patrick. Kwanza tunaamini kwamba safari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi hizi sita zilivyokubaliana kukaa pamoja, ni safari ndefu. So kila mmoja yahitaji mwenzie. Tukienda kwenye marathon hata baiskeli huwezi kujitegemea binafsi. So Tanzania yahitaji Kenya kwa njia moja ama nyingine. Kenya yahitaji Rwanda, vile vile Uganda inahitaji South Sudan. So tuliamini kwamba baiskeli na marathon ni michezo miwili inayoashiria safari, na kwenye safari wahitaji mwenzio. Sisi ya marathoners tukifika kwa mfano kwenye water point, tunakimbia, kuna sehemu maji yamewekwa. Nikiweza kuchukua maji na mwenzangu akakosa, sio kwamba ni mnyime kisa tunashindana. Kile kitendo cha kunywa nikamwachia, ni ule umoja na undugu tunaozungumzia.
Wow.
So ndio maana kuna mchezo wa baiskeli na marathon.
Well, umeweza kusikia concept hiyo kwa nini na kwa ajili gani ilianzishwa hii. Lakini na kwa sasa hivi wacha kwanza, najua hamna traffic. Wacha kwanza niweke, sitavunja sheria ili niweze kuonekana vizuri sasa. Nifunguke kidogo, au sio?
Sawa sawa.
Diana, uliniambia kwamba ulienda katika Burundi nadhani na Rwanda au katika moja ya nchi na Uganda pia kwenda kuangalia hivi.
Na Uganda. Yes. Ndio.
Nini ambacho ulikiona wakati wa kuanzishwa kwa mbio hizo na mapokeo pamoja na washiriki waliokuwepo katika mashindano?
Kwanza kabisa nilivyoenda nchini Burundi, nilipata kama nilistaajabika kidogo kwa sababu watu walikuwa wanasema Burundi ni nchi ambayo haina amani na nini, lakini kile kitendo cha hii tour ya Afrika Mashariki kuwepo, nikaenda nikajionea, tukashiriki na wengine kuzungumzia amani, nilistaajabika, nikatoa ule mtazamo negative kwamba Burundi ni nchi ambayo haina amani. Na kitu kingine nilichokiona na kikanishangaza ni rais kushiriki mbio. Yani rais kabisa alikuwepo na ndio, alikuwepo na sisi bega kwa bega kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya mwisho, na alitupa support, yani alitupa support, usafiri, sehemu ya kukaa, yani support.
Nkurunziza, Rais Nkurunziza mwenyewe.
Rais alikuwa na sisi bega kwa bega. Kwa hiyo hiyo nilifundisha kwamba viongozi wakiwa na support kubwa kwenye hii tour ya Afrika Mashariki, Tanzania tour sasa hivi ambayo tuko Tanzania, inaleta impact, inaleta faida kubwa sana kwa jamii zetu. Kwa hiyo nilipoenda Burundi nilifurahi sana kwa kuwa walijitokeza viongozi wakubwa, na nafurahi sana walikuwa wanaongea Kiswahili.
Wow.
Yaani watu wengi walikuwa wanaongea Kiswahili, miziki ya Tanzania iko kule, wanamuziki wanajulikana kule Burundi. Kwa hiyo nilifurahi sana. Na pia nilipoenda Uganda, rais pia alikuwa supportive. Yaani rais alikuwa supportive wa mchezo wa hii tour ya Afrika Mashariki, na tukajionea kwenye, tukawa tuna mkutano pale, tukazungumza na walikuwa watu wakubwa sana wa nchi, wasomi, tulikuwa tunajadili mambo ya amani. Na mimi pia nilipata kupresent kuhusu Tanzania, kuhusu amani tulionao Tanzania. Kwa hiyo nilifurahi sana nchi zozote mbili nilizoenda kwamba Afrika Mashariki, nchi za Afrika Mashariki kuna amani. Ni kitendo tu cha kukutanisha nchi nyingine za jirani ili kuweza kuiona ile amani kwa macho yetu bila kusikia, kwa sababu unaweza kusikia nchi fulani ina ugomvi, nchi fulani ina, lakini mkishaenda mkakaa mkaona mkadiscuss kuhusu masuala ya amani, unaweza ukapata vitu vingi vizuri. Kwa mimi nchi hizi mbili naweza kusema kwa kufupisha ni kwamba viongozi walikuwa wanatoa support 100%. Kwa hiyo ninachotegemea na ninachoomba kwa Tanzania, tunahitaji viongozi wa level zote wawe supportive, yani wajitokeze kusupport, kwa sababu amani ni kitu cha muhimu kwa nchi zetu za Tanzania, na pia tunakutanisha watu, ina faida kubwa kwa nchi zetu. Kwa hiyo nategemea viongozi, mashirika mbalimbali, wizara mbalimbali zitajitokeza kusupport Pedal for Peace Tour Tanzania.
Na maongezi viongozi na mashirika mbalimbali, lakini warembo wenzako ambao wengine wanasemaga kwamba ukiendesha baiskeli unatoka kiazi, ukiendesha baiskeli unachoka nani?
Yes. Kwanza kabisa nataka niwaambie Burundi nilivyoenda, wanawake ndo walikuwa mstari wa mbele kuendesha baskeli. Na mimi pia niliendesha. Kwa hiyo wanawake wanaweza, na wanawake naombeni sana sana wajitokeze kwenye hii Tour Tanzania, kwa sababu mtu anaweza kusema hatuwezi kuendesha tu, lakini wanawake walikuwa katika top 4, top 5, yani wanawake walikuwa wanaongoza. Yani kuna mwanamke mpaka nikasema kweli this is a strong woman. Kwa hiyo naomba na nahitaji wanawake wajitokeze kwenye huu mchezo, kwa sababu mimi kama Diana nasimama kama icon ya wanawake wote Tanzania, East Africa. Wajitokeze kwenye Tour Tanzania, watajionea mengi, watajifunza mengi na vitu vingine. Kwa hiyo wanawake tunaweza, naombeni sana mjitokeze. Yes.
Yeah. Kisembo.
Yes, sir.
Tunaweza kwa watazamaji wanaweza kaangalia vile au maeneo mbalimbali ambayo kunatokea. Hii ilikuwa ni Burundi, sio?
Hiyo ni tour ya Burundi mwaka jana.
Hii ilikuwa ni ya Burundi, na naangalia kile ambacho kanaongea Diana na yale ambayo yamejitokeza. Lakini Diana amezungumza kitu kuhusiana na swala la amani na hata dhima nzima hii Pedal for Peace, yani bado swala la amani liko pale pale linazungumziwa. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani na nadhani kwa sasa hivi ndio haya mashindano yanafanyikia hapa Tanzania. Mashindano yao kufanyikia kwenye kisiwa cha amani. Expectations zenu ziko wapi katika maeneo yote ambayo waendeshaji watapita ndani ya Tanzania?
Nakushukuru sana ndugu. Kwanza kabisa labda nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu hashtag ya Pedal for Peace.
Yeah.
Lengo letu ndani ya mchezo wa baiskeli, tunaposema Pedal for Peace Series, yani mizunguko ya kuendesha mashindano ya baiskeli tukieneza ujumbe wa utunzaji wa amani. Hilo lieleweke vizuri.
Yeah.
Na labda lingine ambalo ni la msingi kabisa, jumuiya platform yetu ya Afrika Mashariki haiingizi kwenye mambo ya siasa hata kidogo. Hilo naomba niliweke wazi. Awe kiongozi wa ngazi yoyote, tumewaomba na nashukuru, awe Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hapa, awe Mheshimiwa Museveni nchini Uganda, awe Mheshimiwa Kagame, wote marais wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatambua kazi tunayoifanya. Pili, wako supportive, yani wanatupa ushauri, wanatoa usaidizi kwa ngazi mbalimbali, lakini sisi tunajiepusha kabisa na mambo ya siasa. Tunaamini nguvu za michezo kuunganisha watu ni kitu ambacho hakiwezi kupingika. Pale ambapo siasa inashindwa, pale ambapo mambo mengine ya kijamii yanashindwa, Ukileta mchezo unaleta watu pamoja, na lengo la bendera hii ni umoja wa nchi sita hizi hapa ambazo ni nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikirudi kwenye swala ambalo umeuliza, mchezo huu una manufaa makubwa kwa nchi ambayo tutakuwa tumeitembelea, tukianza na utalii wa ndani. Naomba nitoe mfano mfupi tu kwamba nchi za bara la Asia, bahati nzuri mimi nimesoma India miaka 3, nimeishi Uchina kwa muda mrefu kidogo. Nimeona kwa kiasi gani nchi zile zimeweza kukuza utalii wa ndani kiasi kwamba hawahitaji, naomba tu niweke quote and quote, hawahitaji huenda watalii wa kutoka nje. Kwanza nchi zina watu wengi, pili wameeneza ile mambo ya utalii, wametangaza utalii wao ndani. Unakuta mtu anaishi Mbeya anataka kwenda Arusha atembee. Na Mganda akija Tanzania, kama mzungu tuchukulie mfano, anaishi kwenye hoteli. Kisembo yuko hapa, nalala kwenye hoteli. Akilipa dola 100 na mimi nalipa dola hiyo hiyo 100. Akichukua taksi asubuhi kumzungusha na Kisembo anafanya hivyo. So kabla hatujategemea wazungu kuja, sisi wananchi wa jumuiya tukiweza kutangaza utalii wa ndani, nchi kama Tanzania imejaliwa. Nimeishi Arusha miaka 2 nikiwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimeona kanda ya kaskazini ilivyotunukiwa na Mungu kwenye mambo ya utalii. So ni changamoto kwetu kama vijana kwa kupitia michezo na sanaa kueneza ujumbe wa amani, pili kukuza utalii wa ndani, na tatu kupeleka ujumbe wa utunzaji wa mazingira. Mchezo huu ambao tunauzungumzia sasa hivi studioni tunatarajia kuanza tarehe 15 visiwani Zanzibar. Wageni wetu kutoka nchi zaidi ya 11 watawasili nchini hapa tarehe 13 ambayo ni Friday this week.
Friday.
Kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ni 6, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini. Kuna nchi jirani za SADC ambazo zinashare mpaka, yani wanagawana mpaka na Tanzania, Mozambique, Malawi na Zambia. Tumeenda huko, tumeshawahamasisha na wameshafanya mazoezi kwa ajili ya kuja kujiunga nasi. So Mungu akitujalia tarehe 15 tutasafiri, tutakuwa Zanzibar kufanya mzunguko, yani opening criterium ile kilomita 60 pale uwanja wa Amani. Baada ya huo mchezo tutarejea Dar es Salaam. Tupumzike tarehe 16.
Yeah, naona Kisembo tena ameanza kufunguka. Najua hapa nitakuuliza maswala ya route nzima kwa sababu kuna Wasukuma huko na Wakuria wana zile punda zile wanazifanyia kazi.
Sawa. Sawa.
Na nafahamu kwamba tunaye Miss Tanzania hapa Diana ambaye ukimchukua tu kumleta kwenye studio kufanya kipindi ujue kwamba hapo tayari kuna shughuli kama 20 za kijamii
Yeah.
Sawa.
umezizuia. Lakini kwa kuwa ni mhamasishaji wetu mkuu, Diana, wewe utaendesha ipi?
Okay. Mimi nitaendesha VVIP category ambapo hapo tutakuwa na viongozi mbalimbali na wale watu ambao sio kwa ajili ya hizo mbio zile distance ndefu. Kwa hiyo watakuwepo mamisi kutoka Burundi na nchi zingine. Kwa hiyo nitashirikiana nao pamoja na viongozi mbalimbali, tutaendesha kilomita 5-10, sio mbaya kwa kuzindua.
Ako kamnazi mmoja mpaka salenda salenda hivi.
Yes. Mnazi Moja Serena sio mbaya, kilomita 5-10, yes. Lakini tutakuwa tumezindua, I mean, tumefungua na kuonyesha kwamba hata mimi Diana nashiriki huu mchezo na mimi huwa naendesha baskeli sio tu kwa ajili ya tunatua Tanzania, naendeshaga baskeli nyumbani jioni kwa ajili ya kutengeneza mwili hapa na pale.
Okay.
Kwa hiyo hivyo yani.
Hilo nalijua kwa ufiti huo nakuelewa vizuri kabisa.
Sana.
Na kwa wakina mama na wanawake ambao nyinyi ni mama zetu, nyinyi ni dada zetu ambao wengi hawaamini sana katika mazoezi, kwa sababu kuna ujumbe ambao uko hapa, lakini licha ya ujumbe ambao tunauona katika hii, kuna mazoezi mengine ambayo yako hapa kwa ajili ya kuendesha hizi baiskeli.
Ndio.
Labda kwa wengine hao sasa tunafahamu kwamba nchi yetu imebarikiwa, tunaye makamu wa rais ambaye ni mwanamke, tuna naibu spika ambaye ni mwanamke. Umetumia influence gani Diana, labda tu na sisi tuone kwamba mama zetu hawa au wanatuma vijana wao kama baskeli itakuwa nzito sana?
Yaani kwanza kabisa mimi kama PRO nataka niwaambie kwamba mchezo wa baskeli wanawake tunaweza. Mimi kama Diana nasimama kushika tu baskeli kwenda kuendesha hata kilomita 10, 5, nimeonyesha kwamba tunaweza.
Yeah.
Na nitajitahidi sana sana, nitajitahidi sana kupata Viongozi mfano wa wanawake, viongozi wanawake washiriki wenye saizi zote, wanene, warefu, wafupi, ili tu educate, tuelimishe Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla kwamba wanawake saizi zote we can, tunaweza. Hata baskeli kuna saizi nyingi, wanaume wanene wapi wanaendesha. So mtu yoyote anaweza kama tu ataweka ile kwamba naweza kufanya kitu fulani. Kwa mfano mimi mtu anaweza kusema, "Hey, Diana endesha baskeli." Ndio, kwa sababu nimeweka naweza na kila siku najitahidi kupractice kufanya mazoezi. Kwa hiyo mtu akijiwekea naweza na akajitahidi hata kwenda kilomita chache kila siku jioni jioni, unakuja kuwa perfect. Hakuna aliye kamili, lakini practice mimi najua zina make mtu kuwa perfect. Kwa hiyo wanawake, nitajitahidi sana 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 tupate viongozi wanawake waendeshe baskeli pamoja na mimi ili kuonyesha Tanzania na East Africa kwamba yes, women we can.
Yes, women they can.
Yes.
Na I'm not supposed to say we can. They can. Iko ni ambacho anakizungumza Diana, mhamasishaji na ndio ambaye amekuwa mstari wa mbele hasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kuonyesha nini ambacho kinatakiwa kifanyike na nini maana ya amani, nini maana ya mazoezi na nini maana ya kukutana.
They can.
Ukumbuke kwamba ni Wednesday Night Live Show, nikiwa na Miss Tanzania Diana Edward, lakini pia nipo na CEO Kisembo. Lakini hii haijatosha, kwani nakwambia Diana ni mtu ambaye anakuwa siku zote. Sasa hivi anatakiwa kuwa hayati, sijui kuna kampeni gani. So yeah. Diana, labda nikushukuru kwa kufika kwako na kuweza kutuhamasisha na kuhamasisha wakina mama na wakina dada walioko huko nyumbani.
Asante sana. Asante. Ndio.
Labda neno la mwisho kabla hatujaenda mapumziko na kumkaribisha Peter sasa kuingia katika ufundi na kujua hii limousine niliyokaa nayo hapa.
Mimi nachosema ni kwamba tunahitaji na tunaomba sana sponsors, tunaomba sana sponsors, please. Zimebaki siku 4, yani we need support, support. Mtu yoyote mwenye uwezo wa kitu chochote tunahitaji support. Hatufanyi hichi kitu personal kwa ajili ya benefit ya Diana au benefit ya president. Hapana, tunafanya hichi kwa ajili ya nchi zetu za Afrika Mashariki, especially Tanzania. Kwa hiyo sponsor tunaomba, zimebaki siku 4, lakini siku 4 hizi anaweza akajitokeza akaleta changes. Kwa hiyo tunaomba support viongozi wa serikali, Wizara ya Mambo ya Utalii, mambo ya nchi za nje, Wizara ya Michezo, tunaomba pia support, media support. Nashukuru sana Azam kwa kutukaribisha, Mungu awabariki. And I know mtaendelea kufanya vizuri na tunaomba sana mwepo na sisi kwenye tour yetu nzima ya Tanzania ili watu waone, wajifunze na kutengeneza Afrika Mashariki na nchi yetu ya Tanzania yenye amani. Asante sana.
Hivi anakuja Diana kuomba sponsorship kama hiyo inakosekana wapi kwa kuweza kuconvince namna hiyo? Na mimi na limousine yangu hapa nasema kwamba huu ni muda kidogo wa kutazama matangazo, lakini baada ya matangazo mafupi tutarejea hapa kuweza kuelewa au kufahamu dhima nzima na safari nzima ya Tour de Tanzania. Wednesday Night Live Show tumerejea ndani ya studio za Azam TV kupitia AzamSports 2. Patrick Nyembera nikiwa ndani ya Tour de Tanzania. Naweza nikakuwekea neno la Kifaransa hapa usielewe, lakini hii itakuwa ni mzunguko mashindano ya baiskeli ya Tanzania ambayo itafanyika kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 21, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Mwanzoni kabisa tulipoanza kipindi hiki tulikuwa na Miss Tanzania Diana Edward, lakini pia tulikuwa naye Kisembo Ronex Tondo ambaye yeye ni Group CEO au unasema afisa mtendaji mkuu. Na sasa basi tumeongeza jembe lingine, Peter Nzunda ambaye yeye ni rais wa hii ambayo tunaita ni Afrika Mashariki First. Karibu sana Peter.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Na niko poa kabisa.
Uko vizuri? Yeah, tulikuwepo hapa mwanzoni mwanzoni na Kisembo akatupa dibaji, maana tuko Afrika Mashariki, dibaji ya kile ambacho tunakitegemea.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini katika haya nikawa najiuliza maswali mengi kwamba imetembea na kila baada ya muda inafahamika kwamba ikimalizika hapa mwaka ujao itaenda sehemu fulani.
Sawa kabisa. Naam. Naam, naam.
Tanzania baada ya kupatiwa nafasi hii, labda nyinyi wenyeji wa Tanzania mlilipokea vipi na nini ambacho mlikifikiria mara tu baada ya kuambia kwamba sasa itakuja Tour de Tanzania?
Naam. Naam. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana, tulilipokea kwa mikono miwili kwa sababu sisi tunasema huu ni msichana. Tulimgharamia kumtongoza mpaka aje. Halikuwa jambo dogo mpaka aje Tanzania.
Aingia kubali.
Kwa sababu gani? Tuliona manufaa yaliyopo kwenye huu mchezo. Tuliona manufaa yaliyopo kwenye huu mchezo, ndio maana tukasema kwamba by any means Na sisi kwetu uje. Kwa hiyo mchezo umekuja na umefika. Umefika, tumeuzindua kama alivyosema awali tarehe 17 Januari, lakini sasa mpaka ninavyozungumza leo bado siku 4. Kwa hiyo tarehe 15 ndio siku yenyewe. Ni mchezo mzuri, unajua pamoja na kwamba ni mchezo lakini ni burudani, lakini kuna message ndani yake. Na sisi hasa huwa tunaangalia message tunayoipeleka. Ni hii message ndio imesema kwamba kwa nini na huu mchezo usije Tanzania. Katika historia ya mchezo wa baiskeli kwa Tanzania nafikiri zaidi ya miaka 50 iliyopita haikuwepo tour ya namna hii. Kumekuwa na michezo ya hapa na pale, lakini tumewaletea huu mchezo kwa kuanza nao. Pamoja na kwamba ndo unaanza ni mtoto, kwa hiyo nafikiri inabidi watu tushirikiane nao kwa pamoja ili tuweze kumkuza huyu mtoto. Kwa hiyo ni nafasi pekee ambayo na tulifurahia kwa kweli. Tumefurahia na tunasema kwamba tunashukuru kwa Tour Tanzania iwepo Tanzania, na tunawaomba basi Watanzania waipokee ili waweze kuangalia ni nini kinachotokea katika huu mchezo. Kwa sababu kuna manufaa mengi ndani yake.
Well, nilikuwa nasema kwamba wakija traffic hapa naweza nikakimbia, lakini nataka kujua kwa sababu unajua nimeshika hii baiskeli, nimeshika kwa mkono huu nikaiona nyepesi. Sasa ngoja niweke kwanza hapa.
Ndio.
Ngoja niweke kiulaini kabisa hapa.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Naam.
Niangalie style, maana hii bwana naambiwa ni sawa na limousine. Ni kweli? Peter, nilikuwa naongea na Kisembo hapa.
Naam. Naam, naam.
Akawa anaeleza mambo mengi. Sasa namrudia Kisembo. Maana sasa tunakwenda kwenye baiskeli yenyewe. Nikiangalia hii baiskeli, kwanza thamani halisi ya hii baiskeli ni kiasi gani? Mimi nilihisi nilikutana nazo huko ng'ambo kwenye dola 6,000 na vitu kama hivyo, na watu wengi wakanibishia. Thamani halisi ni kiasi gani, na kama inakwenda kwenye hivyo ni kwa nini inakuwa na thamani ya kuanzia dola 6,000?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa hii ambayo iko hapo naiangalia, thamani yake kiukweli ni kwenye dola 6,500 hivi dola, lakini haimaanishi kwamba ndiyo thamani ya juu.
6,500 imezidi. Yeah.
Kuna baiskeli hadi yani kwenye dola 10,000, dola 20,000 baiskeli, hadi kuna baiskeli ya dola hata 50,000 zipo baiskeli, ila zile baiskeli ni professional na zinakuja zimetengenezwa maalum kwa ajili ya mashindano. So mtu kukiona tu kibaiskeli hivi kilo 3 unaweza akasema ah, lakini ni ukakuta labda ni gari mbili tatu unaendesha baiskeli barabarani Hey, inawezekana.
Uber hii.
So labda kwa kuendelea tu niseme kwamba baiskeli kama hizi, kwanza uwepo wake, kwa sababu zina cost, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo kama ni serikali ama ni chama husika kukuza mchezo wa baiskeli, inawawia ngumu sana kuweza kukaa na baiskeli kama hizo kulingana na gharama zake. So ingekuwa ni wito wangu kama Kisembo, kiongozi wa vijana kwenye jumuiya, na ndugu yangu hapa Peter George, kwamba ingekuwa vizuri serikali ikagharamia baadhi ya hizo baiskeli, yani zinanunua kama kwa kusema ni ruzuku, yani zinawekwa kuwezesha, kwa sababu hapa Tanzania
Katika bajeti ya wizara labda husika.
kipaji kipo, vipaji vya vijana wenye uwezo wa kuendesha baiskeli wapo hapa Tanzania. Tumeshazunguka kwenye mikoa, tumeshawaona na wameshakuja nchi zingine, lakini shida sasa unakuta mwingine ni mzuri, lakini baiskeli anayotumia haikidhi kile kiwa.
Kiwango kinachotakiwa.
Ni kama kwenye mashindano ya magari ambayo najua kabisa unaelewa.
Yeah.
Unaweza ukawa uko na ujuzi wa kuendesha, lakini sasa ile gari ikawa inakuangusha.
Wewe una Datsun, wenzako wana Evo 10.
Unaona? Hey, sasa watu ulivyosema, mtu yako na Evo 10 na wewe una kidasa unang'ang'ana nacho lakini uwezo unao.
Una kidatsun huko sijui kikorola. Yeah.
So seriously, kama kiongozi mimi nitoa wito kwa serikali husika, sio Tanzania tu, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu mchezo huu ni mchezo mzuri, very entertaining, lakini gharama yake iko juu. Kibaiskeli hicho hapo, gari nzima na unabakiza hata change. Sasa mchezaji hawezi kuimudu yeye, lakini akipewa ataweza kufanya vizuri, na bendera ya nchi haibebi tu na futboli wala ndondi. Michezo ipo mizuri na mojawapo ni baiskeli. Na ujio wa mchezo huu hasa pia ni kuonyesha wananchi, raia wa Tanzania na jumuiya kwamba mchezo huu upo na wa Tanzania na wanajumuiya wanaweza kuucheza.
Okay, kwa hiyo wewe umenipa kadirio. Kwa mfano hii unasema ni kama Dola 6,500. Lakini ili uweze kuingia kwa mashindano unahitaji baiskeli ya kuanzia bei gani ambayo inaweza ukawa comfortable kuweza angalau kushindana na wenzako?
Professionally,
Ndio.
kiutaalam, baiskeli ambayo inaweza kuingia kwenye mashindano nadhani kuanzia kwenye dola 1,000.
Naam.
Lakini hiyo sasa ni ile second hand used zile zilizotumika Japan, German, wapi kule wenzetu wakitumia. Ni kama ya magari tunayonunua.
Ndio.
Wewe unaipata, unaenda Japan unanunua gari, ikiingia hapa kwenye bond unasema nimenunua gari mpya. Ni kwamba hapa ni mpya kwako, lakini ilishatengenezwa miaka 10 iliyopita. So nadhani kwenye dola 1,000, yani pesa za Kitanzania tuseme milioni 2.5 kwa kuendelea, mchezaji anaweza kupata baiskeli ya kuanzia, lakini itamgharimu kwamba hataweza kuperform kulingana na kile kiwango, kwa sababu uzuri wa machine unachangia matokeo.
Okay. Kwa hiyo ni wazi ambalo unalizungumza kwamba kuna vitu vya gharama na kuna watu ambao wanapenda kuendesha baiskeli tu maishani kwao na wanapenda mashindano kama haya. Kwa hiyo tunapoangalia Tour Tanzania tunategemea kupata watu wa namna gani au washindani, washiriki wa namna gani kutokana na hayo uliyozungumza, kutokana na baiskeli ambazo tunazitegemea kuziona?
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa niseme kwamba Tour ya Tanzania wakati haijaja, tumetokea nchini Burundi mwezi wa 12, ambapo kule tulikuwa na wakilishi wawili kwanza kutoka nchini Uganda. Wale vijana mmoja wao amekuja Burundi akitokea nchini Uchina na baiskeli yake professional kama hiyo, na wamefanya maajabu. Ninachojaribu kusema ni kwamba baada ya yule kijana kutokea champion wa Tour ya Afrika Mashariki, Tour ya Burundi, sasa hivi tunapozungumza yuko nchini Australia, ndiye amewakilisha Uganda kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola.
Wow.
So ujio wa mchezo huu ni pamoja na kutap vipaji vya Watanzania, kwa sababu wapo lakini hawajulikani. So wanapojitokeza kushiriki mchezo huu, Wizara ya Michezo, wadau mbalimbali wanawaangalia. Baada ya kuwaona pale, na sisi kama waandaji tunawacheki. So tukikaa nchini Kenya ama wapi, tunasema no, fulani Iringa ni mzuri, fulani Mwanza ni mzuri, na wako huko, tuwasaidie vipi ili waweze kuja. Kwa vile michezo yetu ni mzunguko, naomba hili na lenyewe niliseme vizuri, ndugu yangu Patrick.
Yeah.
Ukiwa mzuri kama mwanamchezo, lakini huna nafasi kuonyesha ujuzi wako uko vipi. Kama hatuandai hizi Pedal for Peace series, tukizunguka kila nchi, kinatusaidia kwamba kama Mtanzania hajaperform vizuri kwenye tour ya Tanzania, anarudi nyuma, anajipanga. Anapojipanga kwa mfano tarehe 5 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 tuko na tour ya Uganda. So nategemea timu isiyopungua wachezaji kama 15 20 kutoka Tanzania, wakiwemo watoto wa kike, wakuje kule Uganda washiriki. Tukimaliza Uganda tutaenda Kenya, alafu tutakuwa tunafika Disemba kurudi kwenye awamu ya pili ya Burundi. So katika hii exercise nzima tunafufua vipaji vya mchezo huu, kwa sababu watu wengi hawaujui, lakini ni mchezo mzuri na upo.
Yeah. Well, tumezungumza mengi na kuhusiana na protocol sasa na mchezo wenyewe, kwa sababu bila protocol hauwezi. Unaweza ukasema kwamba leo tunafanya mashindano, ukitoka Mnazi Mmoja pale unakutana na daladala, unakutana na watu ambao wana safari zao za kuwahi makazini.
Naam.
Mzigo umekuja Tanzania kiprotokali, maana najua hapo itakuwa Wizara ya Mambo ya Ndani inahusika, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inahusika.
Naam.
Mpaka kufikia leo tarehe 13 tunaanza kupokea wageni kabla hawajavuka bahari kwenda visiwani Zanzibar.
Naam.
Mpaka sasa hivi tumefikia wapi kimaandalizi na protokali?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Ni swali muhimu sana especially katika stage tuliopo hapa. Kimaandalizi tunashukuru kwamba kuna vitu ambavyo tumeweza kuvifanya, lakini bado nataka nitoe rai kwa serikali kuu na kwa wizara husika na wananchi kwa ujumla na pengine wadau wa michezo ya baiskeli na wapenzi wa michezo kwa ujumla wake kwamba maandalizi bado, kwa sababu ujio wa huu mchezo tunapozungumzia kuleta watu 150 sio watu wachache, ni watu wengi. Kuna logistics nyingi sana zinahitajika ili kuweza kufanikisha mambo. Na ukizingatia barabara ambayo tunatarajia kuitumia ni Thousand Corridor, kuna changamoto nyingi sana especially kwenye chakula na malazi. Chakula na malazi. Lakini kuna ambao tayari Wameshaweza kutusapoti. Kwanza naomba nitumie fursa hii kuwashukuru Azam Media Group kwa kukubali kwanza kuweza kufanya live coverage ya huu mchezo. Lazima niwashukuru pia Azam Marine kwa opportunity ambayo umeweza kutupa kwenye usafiri wa kwenda Zanzibar. Na pia nategemea kwamba tutapata maji kutoka Azam. Kwa hiyo hilo sina budi kwa niaba ya kamati ya maandalizi na uongozi mzima, sina budi kutoa shukrani za pekee kwa ninyi kwa kuweza hasa kutuelewa kwamba tunachomaanisha ni nini na pengine misheni yetu ni nini. Lakini pia tumeweza kupata support kutoka kama ulivyozungumzia protocol. Hivi ninavyozungumza leo tumepata kibali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, kutoka kwa IGP ameshatoa ruksa ya ulinzi na kila kitu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama, wale watu waje salama na waondoke salama nchini kwetu. Pia kuna Red Cross. Red Cross kwa ajili ya usalama wale wachezaji wakipata disaster yoyote wapo tayari, na nawashukuru sana Red Cross kwa sababu wameweza kuonyesha moyo wa pekee. Kwanza wameweza kutusaidia tents ambazo zitatusaidia kwa ajili ya accommodation. Tumeamua kutumia tents kwa sababu ya changamoto ya accommodation ni 1000 corridor, hoteli si nyingi za kuweza kuweka wale watu. Lakini pia hata kama tungekuwa na hoteli, kuweka watu 150 kwenye hoteli ni bajeti kubwa sana, ambapo pengine ingekuwa iko wizarani ingekuwa jambo rahisi. Lakini kumbuka hawa ni vijana, watoto wadogo kabisa, wana MB labda hata zidi 1000, lakini wanafanya mambo makubwa ambayo pengine yalipaswa yafanywe na wizara au taasisi zake. Kwa hiyo naomba kutumia fursa hii kuambia kwamba mzigo bado ni mzito na wageni wanakuja, na hivi ninavyozungumza kuna wengine tumeshawasiliana wame cross border. Tunaomba vijana watakapokuwa wamefika, kwa sababu assembly point itakuwa ni pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo nawashauri viongozi mbalimbali, kwanza ngazi ya mkoa, wageni wanakuja mkoani hapa. Kwa hiyo uongozi wa mkoa lazima utambue kwamba kuna idadi ya watu 150 wanakuja wageni kutoka nchi za Afrika Mashariki na nchi waalikwa, waje watusaidie huu mzigo, kwa sababu mwisho wa siku tusingependa tutie aibu nchi yetu. Tusingependa tutie aibu nchi yetu. Lakini kwa ujumla tunashukuru kwamba tumekuwa tukipata sapoti za hapa na pale, lakini kikubwa hasa nataka nitoe tu kwamba mzigo bado ni mkubwa. Ni mkubwa kwa sababu hawa vijana watakaa hapa kwa Dar es Salaam tu watakaa siku nne. Siku nne. Sasa logistics za Dar es Salaam ni kubwa sana, kwa maana kwamba maradhi, chakula na kuna masuala ya sewage, kwa sababu kumbuka pale Mnazi Mmoja wale watu 150 ukiangalia pale kwa ajili ya hygiene, unapozungumzia masuala ya toilet, hivi ni vitu ambavyo viko wazi kwa kila mmoja anayepafahamu Mnazi Mmoja. Kwa lazima tuwe labda na alternative, kwa maana kwamba labda tuwe na mobile toilets. Kwa wale wote wanaofanya biashara mobile toilets waone ni namna gani wanaweza wakatusaidia. Of course, kwa sababu hii tumeileta kama tulivyosema, tumeileta Tanzania kwa sababu ya faida tulioiona kwa nchi. Kama hivyo tulivyozungumza, kuna uchumi, kuna utalii, utalii watu watakapokuja hapa tunategemea wengine watakuja na magirlfriend zao, watu wengine watakuja honeymoon, watapoenda Zanzibar. Kwa ile pesa kutoka huko inakotoka itakuja hapa. Tumeangalia long term effects. Na uzuri hili jambo si la mara moja, liko tena mwakani na mwakani na mwakani. Kwa hiyo ni jambo ambalo nategemea kwamba watu wote walipokee na waweze kutusaidia. Na nawaomba vijana wote kokote kule waliko, kwa sababu it's all about voluntarism. Vijana wa Kenya, vijana wa Burundi, vijana wa Rwanda, wa Uganda, Southern Sudan, wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaoishi hapa Tanzania waje watutembelee pale kambini, pale Mnazi Mmoja, waje waangalie, wawape moyo vijana wao, waangalie wanakula nini, wanalala vipi, wanafanyeje, waweze kutusapoti.
Well, ni Wednesday Night Live Show tukiwa na Kisembo Tendo pamoja na Peter George Nzunda tukizungumzia maandalizi ya mashindano ya baiskeli ya Tanzania ambayo yatatimua vumbi kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 21, namaanisha Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa sasa basi tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaangalia njia gani zitatumika, nini ambacho kitakuwepo wakati wa mashindano, je, yatatoka wapi kuelekea wapi na yatamalizika wapi, yatapitia mikoa gani na wakina nani watakuwa husika wakuu. Mimi tayari chuma langu naliona limekaa pembeni hapo. Wewe je, Jiandae, hata ukiwa na lile direla au fupa Phoenix unaruhusiwa kushiriki.
Yale makinga.
Safi kabisa. Safi.
Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live Show, segment ya mwisho kabisa sasa, tukiwa na wageni ambao wiki hii tunazungumzia mashindano ya kimataifa ya baskeli kama nilivyokugusia awali, tarehe 15 tarehe 21, Tanzania bara, Tanzania visiwani. Sasa tuangalie wageni wanafikia wapi na njia zitakazotumika, mashindano yenyewe yanaanzia sehemu gani, yatamalizikia wapi? Na nipo pamoja na Peter na Kisembo. Kisembo, Peter amegusia tarehe 13 na wengine tayari washavuka boda, lakini tarehe 13 kutakuwa kuna matent pale Mnazi Mmoja. Watu wanakuja wanatia nanga pale kabla ya kuondoka kwenda visiwani Zanzibar na kurejea. Sasa hiyo kanigusia juu juu, sielewi unavyoniambia watatia nanga wataenda huku, yani hizi mbio zinaanza Zanzibar, zinaanza Dar es Salaam.
Okay.
Nipo nimechanganyikiwa hapa kama mtazamaji ambaye anaangalia. Tupe njia nzima jinsi gani atakapokwenda mashindano haya.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Patrick. Kama ndugu yangu Peter alivyosema, kwenye mpango mzima wa Tour Tanzania Pedal for Peace, tunatarajia wageni wetu kutoka nchi za jumuiya na kwingineko rasmi kufika Dar es Salaam tarehe 13 Ijumaa hii, na tutawapokea, na kama ulivyoambiwa kwamba tutaweka kambi pale viwanja vya Mnazi Mmoja Mashujaa pale. Tumeshapata kibali kuruhusiwa kuweka pale kambi, na tunaomba tushukuru Red Cross, manake tumetaka kufanya kitu tunaita adventure. Wote tumeshazoea mahoteli, lakini watu wakitoka ng'ambo wakikuja sasa watapata experience nyingine ya kuishi pamoja, manake hii ni kujumuika. So tukikaa kwenye matenti tutakaa pamoja pale Mnazi Mmoja hapo tarehe 13. So tarehe 14 bado wengine wanaotoka South Africa Kusini, wanaotoka Ethiopia watakuwa wanawasili uwanja wa ndege wa kimataifa, tunawapokea wanakuja pale na baiskeli zao. Jambo kubwa kweli. Mungu akitujalia sasa, kulingana na mipango yetu, tarehe 15 ambayo ni Jumapili asubuhi tutapanda boti la Kilimanjaro Express, ambalo naomba na mimi nitumie nafasi hii kushukuru sana Azam Marine kwa ufadhili ambao wameutolea kutuwezesha kuondoka hapa kuelekea visiwani Zanzibar. Manake umeona, mtu angeuliza kwa nini hatukucheza bara. Tulipokaa kwenye kamati, na mimi kama mwenyeji ambaye nimekaa hapa angalau kwa miaka miwili iliyopita nikiwa Arusha, nilijifunza kwamba unapozungumza Tanzania ni muungano. So ukisema Tour Tanzania, ikiwa bara umewatenga visiwani.
Ndio.
So ndio maana tukaamua tuanzie visiwani. So tarehe 15 panapo majaliwa, tukifika visiwani Zanzibar saa 3 asubuhi, kila anayeshuka kwenye boti anashika baiskeli yake, tunafanya warm up tukizunguka kwenye hizi zile za Karafuu, Stone Town, tuzunguke uhamashaji ule, alafu tuelekee viwanja vya Amani.
Stone Town pale.
Hiyo ni Jumapili. Pale pale Amani ndio tutafanyiwa flag off, na panapo majaliwa tunatarajia bado kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein kuwepo kutu flag off, kuanzisha zile mbio. Manake hiki ni kitendo cha kutupokea. Tumetoka nchi mbalimbali, tumeingia Zanzibar. Sasa mheshimiwa akija atatu flag off na tutazunguka kilomita 60 pale Zanzibar, alafu turudi pale Amani tufanye kumaliza. Jioni ya hiyo siku tutapanda boti kurudi Dar es Salaam, ili tarehe 16 watu wapumzike pale pale kwenye kambi yetu ya Mnazi Mmoja, baiskeli tuziservice, tujipange kwa ajili sasa ya tarehe 17 ambapo ndiyo flag off ya stage 1.
Okay.
Stage 1 itaanzia Mnazi Mmoja, tuendeshe tukielekea Bagamoyo. Tukifika Bagamoyo tugeuze, turudi tumalize Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja mnatarajia kuondoka saa ngapi?
Tutaondoka Mnazi Mmoja, Mungu akitujalia, saa 3 kamili asubuhi.
Na tukienda huo umbali kwenda na kurudi ni kilomita 122. Hiyo ni stage 1 tarehe 17. So tarehe 18 ambapo ni stage 2, tutaanzia pale pale Mnazi Mmoja tukichukua barabara ya kwenda kusini, yani Southern Corridor ya Tanzania, ambapo tutaanzia Mnazi Mmoja tuendeshe kilomita 100, ambapo tutaishia sehemu inaitwa Njoo Peke hapo karibu, so ni kilomita 100.
Yeah.
Tukifika pale kuna kitu kwenye cycle tunaita transfer. Baiskeli wachezaji watabebwa wapelekwe sehemu inaitwa Ikwiriri. Pale kuna shule ya msingi Umwe, pale ndio tutaweka kambi, tutalala pale, watu wazidi kujuana, kujumuika. It's fun, yani ni burudani kwa wote kiukweli, burudani kwa wote kama Azam TV na slogan yenu ilivyo.
Kama Azam TV burudani kwa wote.
So hiyo ni stage 2, Mnazi Mmoja,
Mpaka Ikwiriri huko.
hiyo ni stage 2. Sasa stage 3 asubuhi yake tarehe 19 kwenye daraja la Mkapa pale katikati baiskeli zitawekwa kulingana na wingi, zinaweza zikachukua nusu ya daraja. Tuchukue zile picha. Lengo tunatangaza utalii, huenda watu wengi, ili naomba niliweke wazi kwa watazamaji wa Azam TV. Na rafiki zangu kama wawili tulikutana huko Afrika Kusini Korea Kusini mwaka jana. Wakaniambia hivi, huko Afrika kuna watu ambao wanaweza kuja huko wakajumuika nasi. Kilinishangaza sana. Anayeniuliza ni mtu wa Afrika Kusini, anafikiri outside South Africa yani ni pori tu. Na ajabu kule tulikokwenda ni kwamba baada ya kuona sisi ambao tumetoka East Africa ndio tuko nafasi ya kuhutubia ile mikutano. Tulikuwa kwenye uwanja wa Olympic wa Seoul kule Korea Kusini. Nilichukua nafasi hiyo kumwambia Mungu akitujalia mwezi wa 4, naombeni niwape mwaliko mkuje huku mnapofikiri ni porini, muone yaliyoko. Na nashukuru Mungu kwamba waja na wanafika hapa kesho kushiriki.
Safi sana.
So stage 3 inaanzia daraja la Mkapa kilomita 115 hadi Nangurukuru. Ukishajua hiyo barabara kuna kituo mabasi yanapaki, watu wanakula pale pale.
Yeah.
Tutaendesha umbali wa kilomita 15 tuishie pale.
115.
Tukifika pale watu watakula wapumzike, alafu tubebwe tena transfer kilomita 160 hadi Lindi. So tukifika Lindi tutatia kambi kwenye uwanja wa Ilulu Stadium. Tunashukuru tumeshapewa authorization, tutapiga kambi pale ndani tupumzike. Nimekuta kitu cha ajabu Lindi. Very beautiful beaches kabisa, virgin beaches, ziko sawa kabisa, fresh, hamna vurugu.
Hamna vurugu.
Sasa ni nini lengo haswa hapa? Ni kuhamasisha, kuamsha utalii. Southern Corridor ni sleeping giant. Yani kabisa. Mimi natokea nchini Uganda, lakini ukiona opportunity kama hiyo kwa wawekezaji, na ni baraka kwetu kwamba Azam TV itakuwa nasi tukiambatana kwenye safari nzima. So mwekezaji aliyokaa Uganda, Azam TV yuko kwenye jumuiya na mbali. So mtu akiona kwamba kuna hii na what is needed here ni wawekezaji kuona nafasi hizo, wakuje wafuatilie kwamba wanaweza kuwekeza vipi.
Yeah.
Hiyo ni stage 3, itaishia Lindi. Alafu asubuhi pale pale Lindi tutaanza stage ya 4 ambapo tuendesha kilomita 111 tukielekea sehemu inaitwa Chigugu. So tukifika Chigugu tena tunafanya transfer ya tatu, twende kilomita 125. Tutalala kwenye mpaka wa Msumbiji na Tanzania kwenye daraja la Mtambaswala pale ndio tutalala, tutie kampu ili asubuhi tuweze kuanzia Mtambaswala kwenye daraja tukirudi kwenye kilele kitakachofanyika Masasi, ukizingatia kwamba Rais mstaafu Dr.
Kurudi.
William Benjamin Mkapa akiwa na Rais Museveni na Rais Moi ndio walizindua, walifufua Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyokuwa imecollapse kwenye 79. So stage ziko 5, kilomita 555.
Pale darajani kuna sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
Yes. Daraja la Mkapa na daraja la Mtambaswala zote mbili.
Okay. Na mbio ndefu kabisa, nikiondoa 122 kuna 160. Inaonekana 160 ndio itakuwa ni ndefu katika hatua yote hii.
Stage ambayo ni ndefu katika zote Ni ya Dar Bagamoyo Dar.
Bagamoyo. Da Bagamoyo da.
Ile 160 ile ni transfer. Pale ni kubebwa kwenye gari.
Oho.
Kwa sababu mtu akisikia kwamba wataendesha baiskeli, labda kwa faida ya mtazamaji, kwamba wataanzia Dar es Salaam hadi Mtwara. Hatuendi kote na baiskeli. Huwa linawezekana, lakini inachukua muda. Sisi kila siku tunaendesha sio kilomita zinazopungua 100 kwa kila siku. Na mtu anapata kupumzika hata nje Tour de France na kwingine ni hivyo mfumo. Lakini
Kwa hiyo kwenye transfer ni kama zile za magari kwamba kuna truck zile kubwa ambazo baiskeli zote zitakuwa assembled na kuwekwa hapo ndani.
aha. Exactly. Na hapo sasa nikirejea swala la chapter president alilozungumzia ni kwamba kwanza kabisa tumepokelewa vizuri serikalini, lakini kuna challenge. Challenge ziko mbili, yani ninazungumzia kama sasa kiongozi wa vijana wa hapa Afrika Mashariki ni kwamba one, tunahitaji basi. Ujio wa watalii wageni hawa nchini Tanzania. Tanzania ni nchi yenye amani, yenye vivutio vya utalii vingi kuliko nchi zote hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimebahatika kuzitembelea vivutio vingi hapa. Wanapofika hapa tuna challenge ya mabasi. Kumbuka mchezaji amechoka, baiskeli yake inapaswa ipandishwe kwenye roli na yeye aingie kwenye basi, aanzie labda na Ngurukulu zile kilomita 160 hadi Lindi. Sasa shida, hatuna uwezo wa kukodi mabasi ya kwenda nayo kusini wiki nzima kama vijana. Yaani hapa ni kujitolea. So tumeomba Wizara ya Mambo ya Nje na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kutoa picha nzuri, sura nzuri kwa nchi ya Tanzania na ujio wa hawa wageni, kwa sababu kuna kitu tunaita multiplier effect. Yaani mimi nimetembea Tanzania, nikifurahia kesho nitarudi na mke wangu na watoto. Kesho kutwa na rafiki atakaona nimepost na yeye atapanga safari ya kwenda Zanzibar. Utalii uko hivyo. Wadau wa sekta ya utalii wanaelewa.
Yeah, sasa mimi nafahamu Peter, vijana wengi wa Tanzania ambao pia kuna baiskeli wamezitundika, huwa kuna watu wanaenda Bagamoyo kila weekend wanaendesha baiskeli na wengine mpaka Kigamboni huko huwa wanapenda.
Naam.
Labda kwa wale wengine ambao wamezoea tu kwamba lazima kitu kama hiko akifanya lazima apate zawadi. Mmetenga zawadi gani?
Katika hili kuna zawadi mbalimbali zimetengwa kama alivyozungumza Mr. Kisembo, ni kwamba tuna stage 5. Kwanza kwa kuanzia ile Zanzibar Circuit. Kule Zanzibar Circuit kama alivyosema, ile sio mashindano, ni warm up pia. Kwanza tuweze kuchukua na wenzetu wa kuwatoa kule kuwaleta hapa. Kule tunawapa kitu kinaitwa participation medal, kwamba kila mmoja aliyeshiriki katika ile tour atapewa medali yake.
Okay. Muhimu sana, unaitundika nyumbani kuonyesha kwamba nilishiriki, kitu muhimu
Yes.
Kumbukumbu.
sana.
Kwa ajili ya kumbukumbu.
Yeah.
Sasa baada ya Zanzibar tutawatoa wale watakuja huku. Sasa huku kwenye game yenyewe huku kila stage itakuwa na mshindi.
Okay.
Kwa mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tano labda. Katika kila stage tutakuwa tukikalculate nani ametumia muda mfupi zaidi, ameenda kwa umbali huu kwa muda mfupi zaidi, na maana tutakuwa na ile orodha katika kila stage.
Okay.
Kutakuwa na mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho. Mwisho wa siku, siku ya finali, hiyo medal ceremony itakayofanyika kule Masasi. Ina maana tutapata overall results kwamba ni jumla kwa wastani ni nani aliyetumia muda mfupi zaidi katika umbali wa kilomita 555 ndani ya siku 5. Kwa pale tutapata mshindi wa kwanza mpaka labda wa 8.
Wanane, sorry. Yeah.
Sasa pale kuna zawadi tumetenga. Kuna kiasi cha fedha ambacho kila mmoja atakuwa anaweza akawa anapata, ambapo ikitokea kwamba mtu mmoja akashinda hata stage 3, basi yeye mwenyewe atajichukulia hapa hapa na hapa. Akishinda stage zote basi yeye ndo ata accumulate hela nyingi. Kwa hiyo kadiri unavyoshinda stage nyingi ndivyo ambavyo unakuwa unakusanya mzigo mkubwa.
Okay.
Yeah.
Yeah, wameweza kuzungumza vizuri. Na tunajua ingawa muda wetu unazidi kutupa mkono, lakini endelea kuangalia Azam TV, Sports AM na vipindi vinginevyo Mshike Mshike, utaendelea kuelewa nini ambacho kinaendelea katika Tour Tanzania. Lakini bado kuna jambo sijalisikia.
Naam.
Umesikia huko alikuwepo Rais Kagame, huko alikuwepo Rais Museveni, hapa alikuwepo Rais Nkurunziza. Leo kidogo umetoka kwenye protocol na najua rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatoka Usukumani kule Wasukuma kwa kuendesha baiskeli ndio wenyewe, yani ni namba moja.
Naam. Naam.
Aka ka VIP aka ambako alikuwa anakazungumzia Miss Tanzania aka. Na rais vipi? Hajakubali tumuulize kama amekubali kuendesha baiskeli angalau kwa usawa hapa.
Naomba nilijibu hilo. Kama ulivyosema ni kweli. Kwanza kabisa ujio wa wageni, tuchukue Tanzania kama familia ambayo baba wa familia hapa Tanzania ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ujio wetu kwanza Inafaa kutupokea na baba mwenye nyumba kutupokea. Anavyotupokea sasa, ile kitendo cha kufanya bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi ni kwamba karibu na nendeni mkatalii nchini kwangu, kuna amani, nendeni mkajionee, mfurahie pamoja.
Yaliyopo ndani.
That is the message mkuu wa nchi anayotupa. Hapa nchini Tanzania tulipofika, tumeshawasilisha wito, invitation, mwaliko.
Maombi.
Tumeshawasilisha mwaliko kwa Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, na hata visiwani Rais Dr. Shein, na tumeshaitwa kule Ikulu, tumeshaongea na pia spika wa Baraza la Wawakilishi akiwa ni mmoja wa viongozi ambao watashiriki mchezo huu. Labda niseme hapa nchini kwenye VVIP category, tukijaliwa uwepo wa Mheshimiwa Rais, ambalo sisi ndio tunatarajia kuliko yote, kwa sababu inaonyesha ule umoja.
Yeah.
Akitu flag off professionals tukiendelea kwenda Bagamoyo. Sasa na yeye tunategemea akishirikiana na mabalozi wa nchi ambao wako accredited Tanzania. Tunapozungumza balozi wa Burundi, balozi wa Uganda au mabalozi wa jumuiya na wengine wa Italy na wapi watakuwepo kushiriki.
Uganda, Rwanda.
Na labda niseme kwamba ndugu yangu
Umenipa utamu. Umenipa utamu. Yaani hii sasa hii nataka niichukue.
ndio
Si ziko tatu hizi.
yeah. Zipo kabisa
Hii naweza tukampelekea Mheshimiwa Rais.
Hiyo
Eh?
kabisa.
anapewa.
Lakini sasa kwa tabia unaelewa kabisa kwamba Wasukuma, lakini Wasukuma waendeshi hizi.
Atapewa na mtu wa kumtrain kwa hizo siku 2-3.
Wasukuma waendeshi hizi, Wasukuma na zile za kwao.
Yeah.
Unajua kile kama ugali ule mgumu mgumu.
Yeah.
Yeah. Yeah, umemwona Diko na Peter Kasembo, Peter pamoja na Kasembo hapa tukiwa tunazungumzia Tour Tanzania tarehe 15 hadi 21. Kuna mengi sana ambayo tutayazungumza, mengi mengi mno, na Wednesday Night Live ndio kwanza imekuonjesha kile ambacho kitakuwepo. Na bado Kasembo pamoja na Peter wanazungumzia uwezekano wa Rais Magufuli kuendesha baiskeli. Umemwona akipiga ngoma, sasa subiri ukimwona akiendesha baiskeli wakati wa uzinduzi ule wa mbio zile ambazo zitaelekea Bagamoyo. Muda wetu umekuwa mdogo sana, lakini sio mwisho wa kuona maexpert hawa. Watakuwepo nasi tena katika Sports AM na vipindi vingine vya michezo ili uweze kuelewa dhima nzima ya safari hii ambayo itakuwa live Zanzibar pamoja na Dar es Salaam tu Bagamoyo. Niwashukuru sana kwa kuwa nami katika muda huu,
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
lakini pia ngoja mimi nichukue baskeli ni mwai Miss Tanzania, sijui atakuwa wapi saa hizi. Sijui atakuwa amefika. Na uzuri wa studio yetu bwana, unaweza ukatoka kwa mbio zote zile na ukatimua humu ndani.
Simu weka pembeni.
Safi kabisa. Good night. Have a good day. Wednesday Night Live.
Sawa.